Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Somo letu linasema, kwa nini tuombee majina yetu kimadhabahu? Nimeweka somo letu katika swali hili hizi kwa sababu zikusaidie kuwa na sababu ya kuombea jina. Lengo la somo hili tupate kufahamu umuhimu wa kuombea majina yetu, majina ya biashara, majina ya huduma yanayotutambulisha ama yanayotambulisha kile tulichobebeshwa na Mungu. Tunaombea majina yetu, majina ya biashara, majina ya huduma, ili yale yanayotutambulisha, yale yanayotambulisha kile tulichobebeshwa na Mungu. Sababu ya pili ya kuombea majina ama jina, lengo la pili ni kujishikamanisha. Tunaliombea jina letu ama jina lako ama jina la biashara ama la huduma, lengo kulishikamanisha na jina la Mungu aliye hai. Kwa lengo jina lako ulishikamanishe, jina la huduma ulishikamanishe, jina la biashara ulishikamanishe na jina la Mungu aliye hai. Lakini lengo la tatu la kuombea majina, majina yetu, majina ya huduma, majina ya biashara, majina yetu tunayoyatumia kwenye kazi mbalimbali kisekta. Lengo la tatu ni kujitambua. Lengo tujitambue sisi ni akina nani kwa majina. Unaweza ukawa na jina lakini utambui maana ya hilo jina. Na kama utambui maana ya hilo jina, huwezi kuliombea hilo jina kwa sababu hujui limebeba nini. Sasa lengo la kuombea litakufanya ujitambue wewe ni nani. Wewe ni nani katika Kristo? Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Wewe ni nani kimadhabahu? Wewe ni nani wewe? Ezekieli 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Kumbe anatafutwa mtu miongoni mwao, na huyo mtu lazima awe na jina, na huyo mtu lazima ajulikane, na huyo mtu lazima afahamike.
Andiko letu la utangulizi linatoka Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiye anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Hapa tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anatuma ujumbe kwenye kanisa la Sardi. Hili kanisa lilikuwepo katika maeneo ya Asia ndogo ama Asia Minor, eneo lile la Uturuki. Kwa wale ambao wanafuatilia vizuri, ukienda katika nchi ya Uturuki kuna kanisa la Efeso. Yale makanisa saba yaliyotajwa Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3 yapo mpaka leo kijiografia. Lakini wakati Ufunuo inaandikwa, haya makanisa yalikuwepo physically, yalikuwepo kwenye maeneo yanafanya kazi. Leo ukienda katika nchi ya Uturuki ni kanisa moja ambalo bado linafanya kazi. Yale makanisa sita yaliyobaki yamebaki magofu tu, hakuna chochote. Bwana haya makanisa aliyanunua kwa damu yake pale msalabani. Kwa ukisoma vizuri utaelewa kwamba baada ya Pentekoste, Yohana Mtakatifu ambaye ameandika Injili ya Yohana anatoka kule Israeli anakwenda Asia ndogo ama Uturuki ya sasa. Kwa Yohana Mtakatifu ndiye mwanzilishi wa kanisa la Efeso. Na ukisoma Injili ya Yohana sura ya 19 utaona Yesu akiwa msalabani anamkabidhi Yohana Mtakatifu, anamkabidhi mama yake, yani Mariam. Anamwambia mama, tazama mwana, na mwana tazama mama yako. Ukisoma vizuri mahali pale Biblia inasema Yohana akamchukua Bikira Mariam akaenda naye kukaa naye nyumbani kwake. Wapi? Eneo la Efeso. Kwa kienda eneo la Efeso kuna eneo moja la milima ya Biribiri, inaitwa milima ya Biribiri. Kule ndiko kuna nyumba ya Bikira Mariam au Bikira Maria alikoishi mpaka anakufa. Kwa hilo eneo liko Efeso. Lakini nataka nikwambie nini, ukienda katika nchi ya Uturuki, sio kila mtu anajua. Wale wanaofahamu kanisa lilipitia mateso, lilipitia ziki. Kipindi cha Makaisari kanisa likateswa sana. Lakini ilipofika mwaka wa 313 baada ya Kristo, Kaisari mmoja wa Rumi anaitwa Konstantino akaamua kuwa Mkristo. Kwa Konstantino alipoamua kuwa Mkristo, yeye ndiye akatangaza kwamba kwa sababu mimi Konstantino wa Rumi nimeamua kuwa Mkristo na mimi ndiye mtawala, kuanzia leo Ukristo ndiyo dini ya serikali. Ndio chanzo cha kanisa la Roman Catholic. Lakini kabla ya hapo mitume wote walifyekwa, waliuawa. Na mtume aliyekufa kifo cha kawaida ni Yohana Mtakatifu peke yake. Waliofuata wote wale wote walifyekwa. Yohana tunaona akatupa kwenye kisiwa cha Patmo na kaandika kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo ukienda katika nchi ya Uturuki kulijengwa makanisa makubwa ya Kiroma, ya Katoliki. Lakini leo makanisa yale hayapo. Yalikuwa na majina ya kuwa hai lakini hayapo. Kwa utashangaa leo ukienda pale Uturuki kuna kanisa moja linaitwa Hagia Sophia, leo ni msikiti watu wanaswali. Kuna kanisa lingine linaitwa Hagia Irene, leo ni msikiti wanaswali. Kwa kuna vitu ukiviona unaingia kabisa unakuta kanisa limegeuzwa supermarket, msalaba upo umening'inizwa begi pale. Unaelewa, unaweza ukawa na jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa leo ukienda kwenye nchi ya Uturuki 99% ni Waislamu, lakini 100% walikuwa ni Wakristo. Kumbuka Uislamu umekuja baada ya Ukristo. Yesu amekuwepo karne moja, Uislamu umekuja mwaka wa 600 na Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao ukienda Uturuki, vitu ambavyo tulivikuta pale kwenye makumbusho ya taifa, kuna fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu kutoka 14 iko Uturuki. Ukienda Uturuki leo hii kuna upanga wa Daudi, ile Samueli wa kwanza sura ya 17 huko Uturuki.
Ukienda Uturuki, wanaosoma Biblia mnafahamu, kuna mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji, alikatwa kichwa na Herode. Kichwa chake kiko Uturuki mpaka leo. Bwana asifiwe. Kwa kuna vitu vingi vingi vya kihistoria viko pale. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni nchi ya Kikristo. Vilipelekwa na nani? Vilipelekwa na Konstantino wa Rumi. Aliujenga huu mji wa Istanbul ya sasa, ulikuwa unaitwa Constantinople, mji wa Konstantini. Kwa hiyo haya maeneo yapo, lakini pointi yangu, kanisa la Sardi. Bwana analiambia una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Kumbe jina la mtu linaweza kufa, na kama jina la mtu linaweza kufa, na jina la mtu linaweza kuwa hai. Kwa Bwana anasema una jina la kuwa hai, lakini sasa jina lako limekufa. Maana yake ulikuwepo, sasa haupo. Kwa ukienda eneo la Sardi panaitwa Sardi, lakini yale ambayo Mungu aliyabebesha ndani ya kanisa hayapo, hayaonekani. Kwa hiyo jina ni utambulisho wa kile ulichobeba. Jina ni utambulisho, identification. Kwa jina linaweza kutambulisha wewe, jina linaweza kutambulisha biashara yako, jina linaweza kutambulisha huduma yako, jina linaweza kutambulisha ukoo wako, jina linaweza kutambulisha taifa lako, lakini utambulisho unaotambulisha ulichobeba. Kwa jina la Sardi hawakujiita, waliitwa na Mungu. Kwa ukisoma mahali pale kuna vitu Mungu alikuwa anataka vione ndani ya Sardi, lakini ukiingia ndani ya Sardi vile vitu havipo. Kwa ni sawasawa na mtu ana jina, lakini jina na matendo yake ama maisha yake na jina lake haviendani. Sasa kwa nini tuombee jina? Sababu ya kwanza kabisa ya kimadhabahu ni kulishikamanisha jina lako na jina la Mungu. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi wa 27. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanao kawaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na ukulinda Israeli. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kufadhili Israeli. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani Israeli. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Israeli ni jina. Ukisoma Mwanzo 32:28, akamwambia jina lako utaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda, jina lako ni Israeli. Kwa Israeli ni jina ambalo ndani yake kuna maisha ya makabila 12 ya wana wa Yakobo. Kwa Israeli ni jina linalotambulisha makabila 12 ya wana wa Yakobo. Israeli ni jina linalotambulika kimadhabahu mbele za Bwana, likiwa limebeba ndani yake makabila 12 ya wana wa Yakobo. Kwa ili wana wa Yakobo wabarikiwe, ili wana wa Yakobo wainuliwe, lazima watumie jina linaloitwa Israeli. Ukisoma Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 28, andika, utamuona mzee Yakobo anaita wanaye 12 na kila mtoto alimtamkia baraka yake. Lakini mstari wa 28, Mwanzo 49:28, hizi zote ndizo kabila za Israeli 12. Na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki. Mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baba yao alipowaita akawabarikia. Kwa tunapoliombea jina, anasema hivi ndivyo mtakavyoweka jina langu. Kwa jina lako lazima liwekewe na jina. Kwa Yesu ametupa jina, lazima jina lako lishikamanishwe na jina la Yesu. Kwa jina lako likienda bila jina la Yesu, haufiki popote. Watu wakitaka wamuone Yesu, hawatamfuata mbinguni, watakufuata wewe. Kwa Yesu unayemwamini, watu watamuona kupitia wewe. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Kwa Yesu wako kimfisha ndani mwako, watu watasema kabisa Huyu alikuwa na jina la kuwa hai lakini amekufa. Kwa point ya msingi sikiliza. Anasema hivi ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya jina la Israeli. Kwa jina la Bwana linawekwa. Kwa tunapoombea jina lako, tunaweka jina la Bwana kimadhabahu ili ufanye mambo ya Mungu kupitia jina lako. Kama ni biashara, tunaliwekea jina la Yesu. Kama ni ndoa, tunaiwekea jina la Yesu. Kama ni wewe mwenyewe, lazima ulibebe jina la Bwana. Biblia inasema sisi ni shamba la Mungu, sisi ni nyumba ya Mungu. Zaeni matunda yapasayo toba. Kwa hatuwezi kumhubiri Yesu nje yetu sisi. Kwa lazima huyu Yesu atambulike kupitia sisi. Matendo ya Mitume 19. Pale utakutana na kisa kimoja cha wana wa Skewa kuhani. Waliondoka wakaenda ukemea pepo. Wakaliambia pepo, tunaukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo likawajibu, Paulo tunamfahamu, Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Kwa hapo ambacho nataka ukiangalie ni mapepo, mfumo wa ulimwengu wa roho unatambua jina la Paulo na unatambua jina la Yesu. Na wewe katika ulimwengu wa roho wanatambua jina lako na wanatambua jina la Yesu. Ukiwa na Yesu, maana yake yeye ndiye atakayefungua marango na milango mbele yako, kwa sababu unatumia jina lipitalo majina yote. Kwa lazima jina lako lishikane na Yesu. Uombee jina lako. Bwana, mimi ni mtumishi wako, jina langu hili, jina la huduma, jina la biashara, jina la nani, naomba Mungu uwemo ndani ya boti hii, nisiende peke yangu nikazama. Kwa anasema hivi ndivyo mtakavyoweka jina langu. Kwa ninapokuombea, maana yake naliweka jina la Yesu kwenye jina lako. Maana yake natamka baraka. Sitamki baraka kwa sababu hauna baraka, natamka baraka za kimungu ziambatane na jina lako. Kila utakapokwenda utafanikiwa, si kwa sababu, ni kwa sababu ya jina ambalo linaambatana na jina lako. Walipowaona akina Paulo na Petro, Biblia inasema wakagundua si watu wenye elimu, si watu wenye maarifa. Kwa habari ya elimu hawakuwa na elimu. Wakasema hawa hawako peke yao, wako pamoja na Yesu aliyesulubiwa. Kwa watu waliwatambua kina Petro na kina Yohana na kina Paulo kwamba hawako peke yao. Wakasema hawa watu wana Yesu. Kwa na wewe baba mama, usiende na jina lako, nenda na jina lako pamoja na Yesu. Ndio maana Emanueli, Mungu pamoja nasi. Sasa bahati mbaya kuna watu wanajiombea, hatuombei majina. Kwa anasema hivi ndivyo mtakavyowekeza. Tunapoombea jina tunawekeza nini? Hilo jina la Yesu ambalo tunaliwekeza kwenye jina lako linakuja na kitu gani? Hivi ndivyo mtakavyoweka. Kuweka manake ni kuwekeza. Maana yake tunafanya investment kwenye jina lako, tunaongeza jina la Bwana ili Bwana akubebe. Anakubeba kwenye lipi? Injili ya Luka sura ya 9, Biblia inasema Yesu akawaita tenashara. Yesu akawaita wale mitume, akawapa nguvu, akawapa uwezo, akawapa mamlaka za kimungu kwenye majina yao. Na ukienda Injili ya Luka sura ya 5, aliwaita by name, aliwaita majina. Luka sura ya 5 akamkuta Simoni, akamuita Simoni, akamwambia Simoni nifate. Akamkuta Yohana, akamwambia Yohana nifate. Kwa Yesu akampa nguvu Petro, Yesu akampa nguvu Yohana, Yesu akampa nguvu wana wa Zebedayo, wala akawapa nguvu 12 wale. Kwa Yesu akuita watu, aliwaita watu kwa majina. Akusema jamani njoni, Simoni nifate, Mathayo nifate. Ndivyo Injili ya Luka inavyosema sura ya 5. Kwa kama wewe umeitwa kwa jina lako, Mungu ana sababu. Kwa hauokolewi kwa bahati mbaya, Mungu anataka kuwekeza kwako. Kitu anachowekeza kwako, anawekeza nguvu, anawekeza uwezo, anawekeza mamlaka. Nimekutandikia vitu vitatu hapa. Kwa jina lako we dada lina nguvu, jina lako lina uwezo, jina lako lina mamlaka. Kwa wale wanafunzi, ukienda Injili ya Luka sura ya 10, akawatuma wawili wawili, wakaenda wakafanya kazi ambayo hawajawahi kuifanya. Mtu ambaye alikuwa anavua samaki sasa anakemea pepo, pepo linatoka. Wakarudi wanamwambia mwalimu, hata sisi hata mimi pepo wananitii kwa jina lako. Kwa leo tutakapoombea jina lako, ni wewe yule yule, Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 11. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kumbe unapoomba usiombe holela, taka nguvu za Mungu. Kwa kitu cha kwanza omba Mungu akupe nguvu. Naliombea jina la Florian Josephat Katunzi liwe na nguvu kimadhabahu. Kwa unaposimama hapa unaniona mimi, lakini lazima mimi nivae nguvu, na kwa nguvu zile zile utaona Yesu anaponya, anaokoa, anafanyaje. Utasema mchungaji ana upako, mwenye nguvu yuko pamoja na mimi kwenye jina hili. Ukisoma Hesabu 22 na ukasoma Hesabu 23 na ukasoma Hesabu 24 na ukasoma Hesabu sura 25, utagundua wakati wana wa Israeli wako safarini kuelekea nchi ya ahadi, watu wa Moabu chini ya mfalme wao anaitwa Baraki waliamua kuliroga jina la Israeli. Swali, Israeli walikuwepo pale? Hawakuwepo. Wakasema kuna watu wanaitwa Israeli wana nguvu kuliko sisi. Wakapeleka uganga, wakapeleka mbuzi, wakajenga madhabahu, wakatoa na sadaka zaidi ya ng'ombe 21. Lakini ambacho walikuwa wanaroga jina. Wamelisikia jina lina nguvu, wakaanza kulifanyia uganga. Kuna watu wamelisikia jina la Christos Assemblies of God, kuna wengine wameanza kwenda kwa waganga. Lakini Balaamu wakati anafanya uganga, kumbe lile jina la Israeli lilishawekwa wakfu. Walipotoa sadaka ya Pasaka pale Kutoka 12, Bwana akawa anaiangalia damu juu ya jina. Kwa jina la Israeli lilitoka Misri limefunikwa sadaka ya mwana kondoo wa Pasaka. Kwa wakati wanatembea wako chini ya agano la damu, damu inanena juu ya hilo jina. Kutoka 12:13 anasema nitakapoiona damu. Kwa wakati hawa wanachinja damu za wanyama kujaribu kuwafisha wana wa Israeli, Biblia inasema damu ya Pasaka ilikuwa inanena mema juu yao. Lakini upande wa pili uelewe, wanaotaka kukufunga hawakufungi kwa maneno, wanakufunga kwa maneno na kwa sadaka. Kwa hawa wakapeleka jina kwa mganga. Wakati hawa wanaendelea na safari wanakuja hawa kwa mganga wanafunga, akifika hapa awe kama mdondo. Soma Biblia. Anasema hivi, na kuomba Balaamu uje unizoofishie. Kuzoofishwa mnakujua? Unaenda kufanya biashara lakini zoofu, una ndoa zoofu, una huduma zoofu, una elimu zoofu. Maana yake unapunguziwa kasi. Duka unalo lakini uzi ni zoofu. Wamekuzoofisha kiuchumi, na kuzoofisha kihuduma. Kwa kitu cha kwanza wanachoanza nacho ni ulimwengu wa roho. Wakishindwa watakuja kimwili. Maadui zetu huenda kiroho kwanza. Wakigundua una nguvu, wanakwenda kuneutralize nguvu, kuipunguza nguvu kwa mganga. Wakapeleka sadaka kwa mganga, na ajenda yao ni kuzofisha Israeli. Israeli ni jina. We kama unasubiri ukabwe usiku, hakuna wakukaba, watu walishakaba jina. Kama unasubiri unyolewe nywele, watu huo ni uzembe, walishaacha, walishanyoa nywele jina. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa hiyo watu wanazikaga majina. Nenda utanielewa. Ezekiel 21:21, mfalme wa Babeli alipotaka kuwadhoofisha Israeli, alikwenda njia panda na jina la Yerusalemu mkononi. Akabeba vibuyu, akabeba na maini. Kwa hiyo akaenda njia panda, unakopita kwenda kazini, unakopita kwenda ofisini, unakopita kwenda kwenye huduma, unakopita kwenda kwenye kilimo, unakopita kwenda kwenye kufuga, njia panda mbalioli kuraba. Kwa walipofika pale wakaweka vibuyu vya uganga. Biblia inasema kwenye mkono wa mfalme wa Babeli alikuwa ameshika kura ya Yerusalemu, ameshapiga kura, maana ameshaisoma, ameshikilia mkononi. Biblia inasema pembeni kuna maini ya mnyama sadaka. Kwa maana yake anataka kwenda kuipiga Yerusalemu, lakini anajua Yerusalemu inalindwa na nguvu za Mungu, sio za kawaida. Ili aingie lazima kwanza aroge, asagure. Akasaura njia panda ili kwenda kuikabiliana na nini? Na Yerusalemu. Ezekiel 21:21.
Mtu akikwambia uchawi haupo, mwambie kasome Biblia vizuri. Kwa lazima tujue. Kwa wakati ameshika Yerusalemu, Yerusalemu hawana habari, wanaendelea na mapambio. Ndio maana Biblia inasema macho yenu yatiwe nuru. Wakati mwingine unaweza ukafikiria kuna amani, kumbe hakuna amani. Ukafungwa bila kujua umefungwa, ukavurugwa bila kujua umevurugwa. Kwa hawa wakati wanafikiria kwamba kuna amani, mfalme akamaliza wa Babeli, Nebukadnezar akapiga. Alipomaliza ile ibada akaingia. Mbona aliwakamata kama kuku wenye mdondo? Walikamatwa wakapelekwa Babeli. Ndio akina Danieli wale, mnakumbuka kama mnaelewa vizuri. Lakini kwa nini aroge? Ni ulimwengu wa roho. Upande wa Mungu unalindwa na nguvu za Mungu zisizo kawaida, na upande wa pili wanataka hizo nguvu zikuache. Kwa jambo atakalolifanya, wataishughulikia nguvu inayokusaidia, watashughulikia uwezo unaokusaidia, watashughulikia mamlaka inayokusaidia, watalitafuta jina lako walishughulikie. Ezra 5:4 anasema wakawauliza watu majina ya wanaofanya kazi hii, ujenzi huu ni nani na nani. Kwa nini wanatafuta majina? Walitafuta majina kwa sababu wanaojenga wana majina. Wakiyaroga majina kazi itasimama. Wakiroga jina lako kazi itasimama. Wakiroga jina lako utumishi utasimama. Wakiroga jina lako ibada itakufa. Kwa hiyo watu wanasema nani anayesaidia pale? Nani anayehubiri? Nani anamsaidia mchungaji? Wanapeleka jina, unaenda kushughulikiwa. Unashangaa morali wa kufanya kazi ya Mungu unaisha ghafla. Kwa hiyo lazima majina yetu tuombeane. Jina la mchungaji uliombee, jina la mzee wa kanisa ombea, jina la rafiki yako mwanakwaya mwenzako, mfahamiane majina, ombeaneni majina yenu. Unaweza ukashangaa mtu alikuwa anakwenda ghafla anaanza kupiga reverse. Anachotoa sababu za mwilini tu. Sababu nini? Wamekamata jina. Nitafutieni majina ya wanaojenga. Nitafutieni majina ya wanaotoa mafungu ya 10. Nitafutieni majina ya wanaotoa sadaka. Nitafutieni majina ya wanakwaya. Nitafutieni majina ya wazee wa kanisa. Nitafutieni majina ya wainjilisti. Nitafutieni majina ya wanaomsaidia mchungaji. Wanawatafuta majina. Wakishindwa kupigia simu wanakoroga. Ulikuwa unampenda mchungaji unaanza kumchukia kirivas rivers. Chuki nyingine zinatengenezwa kwenye maabara. Kasome kitabu cha Esther sura ya 3. Hamani alifanya uchawi dhidi ya Ahasuero. Ahasuero akachukia baba mkwe, akachukia mama mkwe, akachukia na mke wake, akaandika waraka Wayahudi wote na mke wake wafe, na akapanga na tarehe. Hajasema Wayahudi wote wafe, Esther asife. Na Esther alikuwa Myahudi. Kwa leo wangapi wanawake na waume zao wanaombeana vifo kwa siri? Shetani anatafuta uache kuombea mume wako. Shetani anatafuta uache kuombea mke wako. Shetani anatafuta uache kuombea watoto wako wawadake, wakutie kizunguzungu baadaye. Vumilia kuomba. Hata kama anakutwa naomba na kukanyaga, wewe endelea. Wamkanyagao Bwana wata Mlinzi ni mvumilivu. Kuwa na listi, ombea majina. Watu wanachomolewa mmoja baada ya mwingine. Wanaanza uchawi. Na bahati mbaya unamwamini mtu uombei chakula. Mtu anakuletea chakula ambaye kimeshaombewa jikoni, mimi nilikuwepo. Hebu tulia. Baba, katika jina la Yesu, ugali huu hata kama ni wa moto na uombea tena. Tusichukuane ujinga. Chakula kinaombewa jikoni, kinaombewa mezani. Mtu anakuambia chakula tayari kimeshaombewa. Lazima uombe na mwingine aseme amen. Aliitika nani jikoni? Ulikuwa peke yako. Yaani wewe umesalisha alafu kasema amina. Amina maana yake ni kibwagizo. Baba, bariki chakula hiki na unaenda ukitumia, ukibariki na kitakasa na kisafisha, nasikiza sali naendaje. Alafu baadaye nikielewa saa uliombea chakula nasema amina. Kama sijaelewa semi amina, naomba upya. Kwa vyakula vilivyoombewa jikoni vikiletwa mezani usijifanye mstaarabu mzungu, hebu ombea tena kama mshamba. Lakini itakusaidia, hautakula vya kufisha. Ah, mpendwa, imeshaombewa na nani? Na baba mchungaji yupi? Piga jamaa wanakulisha vyakula, kumbe wamekudanganya. Kila kitu kitakase kwa jina. Wewe una Mungu. Piga tena. Tena anasema ombeni tena, ombeni bila kukoma. Kwa hapa wakatafuta jina. Na wewe kama jina lako limepelekwa kwa mganga, leo natangaza yuko Yesu Kristo toka mbinguni, atakutoa walikokuzika, atakutoa kwenye makaburi, atakutoa kwenye vifungo. Jina lako litakwenda kubeba kitu cha Mungu. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Hapa tunamuona Yusufu akiwa nyumbani kwa Potifa. Biblia inasema Bwana akawa na Yusufu. Kwa hapa tunamuona Yusufu na hapa tunamuona Bwana. Twende kidogo pale. Fungua Mwanzo 39 nikuonyeshe kitu. Biblia inasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri. Naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Mstari wa pili. Bwana akawa pamoja na nani? Na Yusufu. Yusufu ni jina, Bwana ni jina. Bwana akawa pamoja, kuwa pamoja. Maana yake huwezi kumtenganisha Mungu au jina la Mungu na Yusufu. Na wewe usitenganishwe jina lako na Yesu. Ulipo wewe Yesu yupo, Yesu alipo na wewe upo. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Kumbe Bwana akiwa na wewe anakustawisha. Kwa jina lako linabeba usitawi. Sio kila mtu mwenye jina amestawi. Kwa Bwana akamstawisha, jina lako Mungu alistawishe. Narudia Kiswahili, jina lako Bwana alistawishe. Mstari wa 3. Biblia inasema bwana wake, yani boss, akaona kwamba Bwana yuko pamoja naye, naye kuwa Bwana amemfanikisha mambo yote mikononi mwake. Maana yake watu walioko nje ya wewe watamuona Yesu kupitia jina lako. Kwa huyu Potifa anamwangalia Yusufu akamfananisha na wafanyakazi wengine, akagundua huyu jamaa sio wa kawaida. Bwana wake alipoona boss, aliona kutokea wapi? Kwa Yusufu. Huyu sio mcha Mungu, yeye mwabudu miungu, lakini anaona huyu bwana hana Mungu ibangwise wala Mungu na hapa. Biblia inasema Yusuf akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kuwa msimamizi juu ya nyumba yake yote. Cheo kinabebwa na jina. Unaweza ukawa na nafasi wa kuondoa kwenye nafasi kienyeji, wanapeleka jina. Wewe umelala kwako, watu wameenda na jina. Kwa hapa tunaona Yusufu akapandishwa cheo, akawa project manager, akawa mkurugenzi mkuu. Hapa hailetwi CV, unashangaa madhabahu, mfumo unasema huyu hakuna mtu mwingine. Walioitwa kazini ni hawa, wanaweka majina, hawaandiki watu. Kwa kama kazini unaitwa kwa jina, kwa hiyo kazi yake inajua jina lako. Kama kazini unaitwa kwa jina, kazi yako inatambua jina lako. Serikali inatambua jina lako, kampuni inatambua jina lako, sokoni wanatambua jina lako, wanakuita kwa jina, identification. Na siku wakikufukuza wanakufukuza kwa jina. Hawafukuzi watu wote. Kama wanapandisha cheo, wanalipandisha jina cheo. Uliingia kwenye kazi kwa jina, kama unapanda cheo kwa jina, na kama unafukuzwa ni kwa jina. Kwa lazima jina lako uliombee, na kule ulikoajiriwa kuombee, na kwenyewe umeajiriwa kwenye jina. Kwa jina lako na jina la ajira yako, la kampuni yako, na jina la Yesu katikati unafungisha ndoa pale. Angoki mtu hapa. Kwa kwenye jina tunaweka heshima. Heshima maana yake kibali. Yusufu tunamuona Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi 41. Farao akamuona Yusufu akasema, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Kwa roho wa Mungu alimuona wapi? Kwenye jina. Walimfuata Yusufu gerezani kama mfungwa, Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi 41. Kwa waliomfuata Yusufu jela walileta mfungwa, ila jina lake anaitwa Yusufu. Hawakuleta waziri mkuu. Lakini kwa sababu jina la Yusufu limebeba jina la Mungu aliye hai, kila alikofika alikubalika. Maana yake kila hatua jela alikubalika, kwa Farao akakubalika. Maana yake Mungu anapoenda kukukuza, kila utakapokwenda wewe kimfumo utakuwa unakubalika. Ombea jina lako. Kwa Yusufu anafika anaongea, watu wote walisikia. Aliyegundua kwamba Yusuf ndani ana Mungu ni Farao. Kwa nini? Farao alikuwa mwabudu miungu. Kwa lazima jina lako litambulikane kwenye mfumo, kwenye madhabahu, kijina, uwe na jina linalokutambulisha. Kwa sababu unaweza ukaenda na Mungu ukarudi bila Mungu. Unaweza ukaenda kazini huko moto ukatoka huko baridi. Ukakutana na wataalamu wanakulisha magimbi asubuhi asubuhi.
Akatambua, anatambua kutokea wapi? Kwenye jina. Sitaki niende haraka ili ujue kuomba. Kwa wengi tumejiombea, hatukuombea majina yetu, wameyaua. Hatusikiki kokote. Ukilo kifurukuta huko chumbani, ukifurukuta huko chumbani, ukifuruka sebuleni, ukikatisha mtaa wa 4 tu ndo unajulikana pale. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ufunuo 3:1. Mama, ukitaka kujulikane Chanika, ombea jina lako. Iweje mfuga mbwa anajulikana, mama manyaunyau anajulikana, wewe hujulikani mpaka stand umeitwa kwa mama manyaunyau. Futa manyaunyau, weka jina lako pale kwa mama mrokole. Bwana asifiwe. Ndio maana sisi hapa tumepewa mtaa. Huu unaitwa mtaa wa Katunzi. Unaliombea jina na unakamata na mtaa. Sio jambo dogo. Huwezi kupewa mtaa, unapewa who are you? Wanakuuliza wewe nani? Huna impact. Unapewa mtaa kwa sababu jina lako linatajwa mtaani kwa mema. Sasa na wewe kwenye mtaa wako hata ujumbe nyumba kumi kumi hawezi kupa, hawakujui, lakini upo umezimwa. Kwa Yusufu jina lake likavuma. Watu walipokuwa wanaenda kwa Farao wanaambia nenda kwa Yusufu. Wanaenda kwa Farao, wanaenda kwa Yusufu. Farao mnajua jina lake halijulikani. Yaani Farao jina lake lilibebwa na cheo. Cheo, Farao sio mtu, Farao ni cheo. Jina lake lilishafutwa, lakini jina la Yusufu liliendelea kuwepo. Nasema jina la Yusufu liliendelea kuwepo katikati ya majina. Lakini Yusufu anaitwa Yusufu kwa sababu jina lake lisingefungamanishwa na majina mengine. Nami naliombea jina lako liendelee kuwepo. Kwa kama huko ulishayatoa yakabaki kwenye jina, leo na kwenye jina yanaondoka. Kuna watu mkitoka hapa mtakuwa sio wenyewe. Kwa jina linabeba heshima yako. Usiuze jina lako, usiliharibu jina lako, usilitweze jina lako, usijishushe jina lako, lipandishe juu kila wakati. Kwa kwenye jina tunawekeza heshima. Lakini jambo lingine ambalo tunaliwekeza kwenye jina ni jina linakupa nafasi. Yaani tunawekeza kwenye jina lako, yani namweka Octavian hapa, tunakupa nafasi. Kwa nafasi, kwenye nafasi anakaa mtu. Kama nafasi ni ya ukurugenzi, tunamweka mtu pale na jina lake anaitwa Yusufu, atakaa hapa Yusufu. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 22. Utamwona kijana mmoja anaitwa Sauli, aliketishwa kwenye kiti cha waheshimiwa. Wakati huyu bwana anatafuta kondoo wa baba yake Mzee Kishi. Utasoma hiyo sura utaelewa. Akuwapata, akaenda kula kupata, akaenda kula kupata, mwisho akaenda madhabahuni kwa Nabii Samuel. Kwa Nabii Samuel alipompokea yule mtu wa Mungu, Biblia inasema akaenda akamketisha kwenye viti vya watu waheshimiwa. Tupasome hapo. Nikamstari kamoja. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 22. Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima. Kwa mimi ninachokitaka kuketishwa mahali pa heshima. Kuna watu wameuketisha kule chini. Leo Bwana analibeba jina lako, anakwenda kuliketisha mahali pa heshima. Wanapoketi waheshimiwa ndipo nao utakapoketi katikati yao. Kwa kama jina lako lilitupwa dampo, litatoka dampo, utaenda ukaa katikati ya waheshimiwa. Heshima ni nafasi. Kwa watu wanaweza kuondoa heshima yako wakakaa wao. Kasome kitabu cha Esther sura ya 3. Utamkuta mtu mmoja anaitwa Hamani. Alichukua heshima ya Malkia Esther, akawa anasikilizwa yeye na mfalme. Utafikia ni mke wa mfalme. Kaangalie kwenye ndoa yake anasikilizwa nani? Kaangalie nani mwenye sauti kwa mume wako, nani mwenye sauti kwa mke wako, nani ana sauti? Unaweza ukaoa mwanamke lakini maamuzi yote yanatoka nyumbani kule. Bi mkubwa akipiga simu wote mnachanganyikiwa. Baba anaanguka huku, mama anaanguka kule. Bi mkubwa kamata madhabahu ya ndoa hiyo. Kataa muone. Mpaka maombi yalipofanyika ya kurudisha heshima, kurudisha nafasi, Esther sura ya 4. Esther anawaambia akina Mordekai, mkaniombee mimi.
Nimepoteza kibali, nimepoteza heshima, nimepoteza nafasi, sijaonana mfalme siku 30 sasa. Kila siku anaingia na kutoka pale ni bwana Hamani. Maombi yalipofanyika, kasome Esther sura ya 5. Mama hana sauti, kazimwa. Watu wote wamezimwa, anaamua watu wauawe, wanauawa. Nani mwenye sauti? Unaweza ukawa kwenye kiti wewe unatawala, lakini wanaokupa maagizo ya kutawala ni watu wengine. Ukashangaa mliyemweka pale awe kiongozi anasemeshwa na watu wengine huko. Ndio wanaomwambia fanya hivi, kamata huyu, piga huyu, futa huyu, fukuza huyu. Hapana. Kwa Malkia Esther alipoteza kusikiliza, akapoteza maamuzi, akapoteza nafasi. Hamani akakaa. Nguvu aliyotumia ni nguvu ya giza tu. Lakini maombi yalipofanyika Esther sura ya 4, wanakwenda wanafunga siku 3. Lengo ni kurejesha position, heshima ya kiti. Ili unapoiombea ndoa yako iombee kwa jina, unapoombea kampuni yako iombee kwa jina, unapoombea ofisi yako iombee kwa jina. Ananyosha fimbo, mke wangu una shida gani? Una shida gani malkia wangu? Una shida gani? Maneno yalishakufa yale kwenye ndoa. Kwa Esther alipoomba, mfalme anaweweseka. Mbona hakuweseka jana? Mbona hakuweseka juzi? Kuna kidudu mtu kiliharibu jina la Esther. Lakini siku ile jamaa anamwambia mke wangu, hata nusu ya ufalme mimi nakupa. Akamwambia mzee, kabidhi kwanza kabla sijaongea. Akapewa kwa hati. Lakini ninachotaka kufundisha pale, kuombea jina, kibali kinarudi, heshima inarudi, nafasi inarudi. Na leo Bwana akurejeshee nafasi. Nenda Esther sura ya 6 utamuona Mordekai. Mordekai faili lake liliwekwa kwenye kabati store, kwamba asisomwe na mtu yoyote kwenye mfumo, asisomwe na mkuu wa wilaya, asisomwe kwenye kata wala kwenye kijiji, yupo kama hayupo. Akaliombea jina lake, watu wakaanza kumsoma. Unaweza ukawa unaenda kugombea si ubunge, unaenda kugombea udiwani au nyumba kumi. Ombea kwanza jina lako. Watu wanaweza kukufuta, watu walikuwa wanaona ni wa maana, wanatamani wakupe na uongozi, jina limefutwa, wakumbuki. Naenda kupiga kura, jina lako halionekani pale, anatiki la mwingine. Kwa faili la Mordekai lilifichwa. Lakini hapa mfalme anauliza Esther 6 kwamba Mordekai amefanyiwa nini? Amepewa heshima gani Mordekai? Kitabu cha Esther sura ya 6, Mordekai anapewa position. Biblia inasema mstari wa kwanza, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa kwamba Mordekai aliwachongea Bigathana na Tereshi, wasimamizi wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero akasema, je, ni heshima gani au jaa gani amefanyiwa Mordekai? Maana yake Mordekai alitakiwa kupewa heshima miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, watu wameficha faili isifike mbele ya mfalme. Alipoliombea jina, mfalme hakulala, akamwambia nataka vitabu. Vikaenda kufukunyuliwa kule kwenye buibui. Wanaleta, anaanza kusoma. Ya kwanza akaikataa, ya pili, ya tatu ikafika Mordekai, akamwambia hiyo nisomee vizuri. Anauliza, huyu bwana alipewa heshima gani ama alivishwa aibu gani? Akamwambia hajafanyiwa chochote. Na hapa mfalme tunapokuambia kesho kutwa anauawa huyo, kuna mtu umeshaandaliwa. Akasema mnasemaje? Yuko nani pale nje? Wakasema Hamani mwandaa mti. Akafika akaelezwa, ukisoma pale sura utaona kwamba afanyiwe nini mtu yule ambaye mfalme anamheshimu. Akafikiria ni yeye, kumbe maombi yameshabadilisha ukurasa. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, maombi nitakayoomba juu yako yanakwenda kubadilisha ukurasa. Jina lako litasomeka kwenye nafasi. Mfalme akaagiza saa hii Mordekai apandishwe kwenye nyumbu ya mfalme, avishwe mavazi, azungushwe kwenye mji, na wewe Hamani umzungushe mwenyewe. Sasa unaona mtu aliyekuwa amechimba kaburi ndiye anaambiwa kuzungushe kwamba hujafa. Kwa hiyo jina likiombewa linarejeshewa nafasi. Kwa hiyo kwenye jina tunaweka nafasi. Nafasi yangu mimi ni nani kwenye taifa? Nafasi yako ni nani kwenye biashara? Nafasi yako ni nani kwenye uchumi? Kwa hiyo nafasi ile wanaipa jina, hawakupi wewe, wanalipa jina lako. Kwa jina lako likifutwa, maana yake na nafasi yake imefutwa. Umeondoka, anaingia mwingine. Kwa ni vizuri mkaombea majina yenu yanayotambulika kwenye mifumo ya ajira.
Majina yako yanayotambulika kibiashara, unaliombea lile jina, unaliweka wakfu mbele za Bwana kwa sababu ndilo linalokubeba mbele za jamii. Sasa wewe unaomba maombi mengine mengine, naomba si ofisi, ombea jina. Usiache kuombea jina. Kwa tunapoanza kanisa hili la Christos Assemblies of God, ombea jina. Likubalike vijijini, likubalike mjini, likubalike wilayani, likubalike mkoani, likubalike kitaifa, likubaliwe kwa mtoto mdogo, likubaliwe kwa mtu mzima, likubaliwe kwa mzee. Na ukubalike hivyo. Haya ni maombi ya kwenye Biblia. Yapo. Kwa tunapoomba tusipige makelele, omba kwa mbinu. Huna jina upewe jina. Sasa mambo ya kuzingatia. Anasema hivi ndivyo mtakavyowekeza. Mtasema kwa jina. Narudi pale Hesabu 6:22-27, kuna kusema. Kwa jina lako lisemee, liseme kile unachotaka libebe, usiwe bubu. Jina lako libebeshe kwa kusema. Lisemeshe jina lako, libebeshe kwa jina la Yesu. Unalibebesha nini? Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 28, akamuita Yuda akambebesha ukuu, akamwambia fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Maana yake katika Yuda watatoka watawala. Ndio maana Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda, kwa sababu Yuda alibeba nguvu ya utawala. Lakini soma kwenye Biblia, kuna mtu mmoja anaitwa Isakari. Baba yake alimbebesha utumwa, akamwambia wewe utabeba mizigo ya ndugu zako. Ndio maana kuna wengine kwa sababu mna majina ya utumwa, unalala Dar es Salaam, lakini na usiku kucha unajikuta huko kijijini unabeba viazi huko. Unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu jina lako ni jina la utumwa. Kwa ni lazima jina lako libebeshe. Yakobo aliita mtoto mmoja baada ya mwingine. Mtoto wa kwanza anaita Ruben, akamvua ukubwa, akamwambia kuanzia leo wewe dogo. Maana yake kwa lugha nyingine alimfuta asiwepo. Lakini ukienda Kumbukumbu la Torati 33, Musa akasema Ruben asife, akamrudisha, akamsimika, akamuweka, akamuombea, akamsemea. Wana wa Mungu, mnaposoma Biblia usiombe kizembe. Una watoto watano, unashindwaje kumwombea mmoja baada ya mwingine? Unarundika wote kwenye kikapu cha dagaa. Baraka ya Ruben sio baraka ya Simeoni. Baraka ya Simeoni sio baraka ya Lawi. Baraka ya Lawi sio baraka ya Isakari. Kila mtoto ana baraka yake na jina lake, mpe kitu. Isaka alizaa watoto wawili, mmoja anaitwa Esau, mmoja anaitwa Yakobo. Lakini unaona tofauti ya Esau na Yakobo ipo. Biblia inasema Mungu akampenda Yakobo akamchukia Esau. Kwa usizae tu halafu kafikiria umezaa watoto na watu wangapi? Wanne. Wamebeba nini? Mwana wa kwanza akabeba nini? Hujamuombea, hujawahi kutamka, wewe ni baba tu unasubiri kufa wagawane makoti na mashati. Wewe umeishi maisha ya mateso na mtoto akaishi maisha ya mateso. How come? Unamwambia Bwana, mimi nilikwama, mwanangu asikwame. Mimi nilichelewa kujua, mwanangu akujue mapema mapema. Mimi nilihangaika, mwanangu asihangaike. Unamvua mtoto roho ya mahangaiko, unasema ishia hapa hapa kwangu. Unaombea majina, unayasemea, una invest, make investment, unaweka kwenye jina la mtoto. Mzazi lazima ujifunze kuombea watoto. Lakini ukizubaa, watu watawabebesha sigara, watawabebesha bangi, watabebesha viroba, watabebesha takataka za watu. Watu ni wabaya. Unazaa kwa sababu hujui kuomba, wanawadaka, wanawalisha ugoro. Kwa lazima kizazi kiombewe. Nataka Jumapili ijayo kila mtu aje na majina ya kuombea hapa. Yale majina tuyasemee, tuyaombee, tuyasemee, tuyaombee. Kwani tunapoteza muda? Nafikiri unaweza ukajifunza kitu my friend. Ombea jina. Jina linalokubeba ndio lenye chakula chako, digital brain. Ndio chakula kile. Kwa wakitaka waue wanaenda kupiga digital brain. Digital brain anafanya kazi gani? Wanapiga asionekane, asijulikane, wanafisha. Kutuombee majina ya makampuni ndio yamebeba chakula chetu. Kwa jina linawekewa utajiri. Mwanzo 26:12, Isaka akawa tajiri. Kwa utajiri unawekwa kwenye jina. Mwanzo 26:12, Isaka akalima shamba, Bwana akambarikia, yule mtu akawa tajiri. Isaka akawa tajiri. Kwa utajiri unabebwa kwenye jina na umaskini huko kwenye jina. Kumbukumbu la Torati 8:18, mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri.
Kwa una kampuni haina mali. Sasa kampuni la nini? Liombee, liweke vitu. Anza kuweka kabla ya hela. Mungu hatoi hela, Mungu anatoa nguvu, anatoa mfumo wa kupata. Lakini unakuta mtu ana jina anasema uko wapi? Ah, nimejishikiza hapa. Endelea kujishikiza. Sisi tunaenda kazini, wewe endelea kujishikiza. Na kama umejishikiza maana yake sio kwako. Na kama ni kwako basi upatambui. Sisi hatujishikizi, sisi tunakanyaga kwa miguu yote. Lakini unakanyaga kwa mguu upi? Kama watu wanatambua duka hili ni kwa Mangi, maana yake Mangi aombee jina lake. Kama Mangi anatambulika, kwa nini usitambulike? Kwa lazima majina yaombewe. Jina ndilo linalokubeba, jina ndilo linalokutambulisha, jina ndilo limebeba utajiri wako. Isaka ni jina lililobeba utajiri. Akawa tajiri mtu yule. Utajiri uliambatana yeye kwenye jina. Na Mungu ameniambia Kumbukumbu ya Torati 28, atakubariki shambani. Shamba lako linaitwaje? Nitakubariki mjini. Mjini unaitwaje? Nitabariki zizi lako, zizi lako linaitwaje? Nitabariki chombo chako cha kukandia, kinaitwaje hicho chombo? Kwa lazima uwe na jina la biashara unaloliombea na ujitambulishe kwa jina kwenye mfumo. Sio unaweka mandazi para yana jina. Weka mandazi yana jina. Weka karanga zina jina. Weka kioski kiwe na jina. Weka huduma iwe na jina. Weka wimbo wako uwe na jina. Jitambulishe kwa jina. Majina ndiyo yanayotambulisha watu, ndiyo yanayobeba vitu. Kwa tumepewa jina. Yesu anasema Yohana 17, anasema Baba, jina ulilonipa nimewapa na hawa. Kwa jina la Yesu ni jina linalotambulika mbinguni. Halikutoka kwa Mariam wala halikutoka kwa Yusufu. Mungu alimpa Yesu, vaa hili jina watu wakutambue kama Yesu Kristo. Kwa anasema kwa jina hili nami nimewapa hawa. Kwa jina hilo nimewalinda. Kwa jina hilo nimewahifadhi. Kumbe jina la Yesu ndani linakuwekea mpaka na ulinzi, ukiwa nalo unalindwa. Hauko peke yako. Sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani mwangu. Si ndio jamani? Kwa Kristo ukiwa naye unalindwa automatically. Hizo umefunga hujafunga, kwa sababu una Yesu vizuri vizuri. Hata wangefanyaje lazima upasue kwa jina la Yesu. Kwa baba mama, la pili katika hayo la kuzingatia, toa sadaka. Jina lako litolee sadaka. Anza kujifunza reference. Hesabu 22 walichinja. Unapolipeleka jina lako mbele za Bwana, unalipeleka kwa sadaka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:28 29, andika. Peleka jina lako kwa sadaka. Anasema mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake. Enyi mataifa, mpeni Bwana Mungu utukufu, enyi jamaa za watu, leteni sadaka mje mbele zake. Kwa jina la Bwana Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka. Kwa sadaka lazima iungane na sadaka, itengeneze maisha ya sadaka. Yohana 3:16, Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka. Jina la sadaka linaitwa Yesu. Kwa lazima uweke sadaka yako iungane na sadaka ya Yesu, ndipo makazi yako, Kingdom of God, inakuwa ndani mwako. Ndio maana Yesu anasema kauzeni mlivyo navyo na nyinyi mje mtoe sadaka. Sadaka zenu zitakapokuwepo, ndipo na nyinyi mtakapokuwepo, ndipo na majina yenu zitakapokuwepo, ndipo na ustawi wenu utakapokuwepo. Sadaka yako ilipo iko wapi? Maana yake sadaka yako unapoitoa kwa Yesu inakutambulisha kwa Yesu kwamba wewe ni mtoa sadaka na jina lako linajulikana. Ushahidi wa maandiko, nenda Matendo ya Mitume sura ya 10. Kornelio. Kornelio alikuwa ni mataifa. Lakini Biblia inasema sadaka zake mbingu inaenda inamwambia Sara maombi, Sara matamko, Sara dua, Sara maombi yako, Sara request yako, Sara ulichokisema kwenye jina vimefika mbele za Mungu na sadaka zako zimefika. Vyote viwili, Sara na sadaka vimefika, vimefanyika ukumbusho. Sasa la kwanza unaweza, lakini la kwanza liambatanishwe na sadaka. Sadaka yako ndiye inakufanya usomeke. Sauli alipeleka sadaka inaitwa robo shekeli, akaiweka madhabahuni mbele ya mtumishi wa Mungu Samueli, akasomeka kwenye mfumo. Kwa madhabahu inaendewa kwa maombi na madhabahu inaendewa kwa sadaka. Vitu viwili lazima viwe madhabahuni. Kwa Yesu Kristo ametununua, amelipa deni wapi? Amelipa sadaka ili ufanyike upate ukombozi. Huwezi kukombolewa kama hujakaa ndani ya Yesu. Anasema tulikufa naye, tukazikwa naye, tumefufuka naye, tumeketi naye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Je, Mungu anaangalia nini? Anasema Waebrania 12:24-25, damu ya Yesu inena mema.
Kwa ni lazima haya majina tuyalete mbele za Mungu, tuyaweke wakfu. Hilo ndilo Mungu amenisemesha niliseme. Lakini nakuandaa vizuri ili Jumapili ijayo ufanye vizuri kwa uzuri. Una kampuni, una biashara, una jina, wewe jina lako unaona kabisa lipo lipo tu. Isaya 65:15 anasema wateule wangu nitawapa jina jipya. Mungu akupe jina jipya. Jina la zamani halitakuwa kwako. Sasa kuna watu hapa majina yenu yamebebeshwa matakataka, yamebebeshwa mapepo, yamebebeshwa umaskini, yamebebeshwa magonjwa, mengine yamebebeshwa usingizi mpaka kwenye ibada unalala, kwenye biashara unalala, kwenye ibada unalala. Unaona kawaida, na ukitoka nje pale una nguvu kama ya simba. Umebebeshwa nini? Inua mikono yako juu. Kila jina lililofungwa, jina lako ninaliita sasa. Walikutaja jina lako kwa waganga, walikutaja jina lako kwa ubaya. Sasa ni saa yako ya jina lako uliloliinua kuinuliwa. Inua jina lako juu. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Kila jina lililofungwa manishwa na miungu naliita, nalitenganisha kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako, inua jina lako, iko nguvu inapenya. Utajikuta unaachiwa sasa. Walikuita usiku wa manane, walikuita usiku umelala, walikuita toka tumboni kwa mama yako, walikuita ukiwa shuleni, walikuita siku ulipoolewa, walikuita siku ile ulipookoka, waliita jina lako wakalifunga kinyume. Inua mikono yako, inua jina lako, linaenda kuitwa upya tena. Rombo toko robo zenderebo remba takaraba kairaboria robo tika sikaraba kosikaraba oraba katakaraba kotakaraba katakaraba kotikaraba. Kila aliyeitwa makaburini leo naita jina lako, toka kwenye hilo kaburi na kuita tena. Naona jina lako linaanza kuachiliwa, naona jina lako linaanza kuachiliwa, naona geti linafunguka, naona madhabahu inakuachilia, naona kaburi linafunuka. Rikabako sakaramako raka sakaramako. Walikupa jina la mke, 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 walikupa jina la mke. Piga kelele we mke, mke wa jini, we mke wa mzimu, we mke wa, we mke wa, we mke wa babu, we mke wa bibi, we ni msichana mdogo, walisha kuoa leo na kutoa huko. Rakataka sakaraba, napiga Sharifu, inua mikono yako na kutenganisha. We mke wa Sharifu, anza kuachilia. We mke wa Maimuna, we mke wa Ibangwise, we mke wa majini, we mke wa mzimu, piga kelele sasa. Rabatakaraba, we mke wa, walikufungisha ndoa kwenye jina lako. Oraba sakaraba, napiga hilo jina na kutenganisha. Anza kukataa, kataa ndoa za kipepo. Hebu inua mikono yako juu, sema ee Yesu, niko hapa. Tulia kwa dakika. Yuko mtu unamuona kwenye chumba cha mtihani interview, walikufunga ukae huko na hujawahi kutoka. Anayetumia jina lako leo na mvua sasa, navua mauti, navua kaburi, navua aibu, navua mahangaiko. Rabakosa, ulichoibiwa kinarejea sasa, kinarejea sasa, kinarejea sasa, kinarejea sasa, kinarejea sasa, kinarejea sasa. Walikufuta, wanatumia akili yako, wanafanyia kazi. Namuona nesi, namuona nesi, umenyang'anywa nafasi pale kwenye hospitali. Inua mikono, rakatairabo, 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 rakatairabo. Inua mikono, jina lako anza kulitaja. Tatizo hujaelewa, taja jina lako, taja jina lako upya, taja jina lako. Unatakiwa ubebe nini kwa jina la Yesu? Rakatakaraba, Funguka sasa, funguka sasa. Hilo jina lako walilifunga dada, walifunga jina lako, walifunga jina lako, walifunga jina lako. Anza kuomba sasa, anza kuomba dada, ita jina lako, ita jina lako ulikofungwa. Kipawa na karama, kipawa na karama, walipiga jina, naliona jina linazikwa. Hebu inua mikono, yuko mtu amezikwa. Una jina la kuwa hai lakini umekufa, huduma yake imekufa, uimbaji wako umekufa, maombi yako yamekufa, biashara zako zimekufa, ndoa yako inakufa, kila kitu chako kinakufa. Leo natangaza kufufuka. Tangaza jina lako lifufuke, tangaza jina lako lifufuke. Hebu tangaza ufufuo, tangaza ufufuo. Yesu anasema nimefufuka, limbuko la walio hai. Tangaza ufufuo, fufua jina lako, fufua jina lako. Inua mikono my friend.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.